Kuna kama nilivyosema, watu ambao wamewahi kuonekana ni wazuri, lakini baba yetu akiangalia katika roho anaona kitu tofauti. Lakini zaidi ya hayo, kuna wale ambao mbele za wanadamu hatujaambiwa walikuwa wanaonekana vipi, lakini wakiangaliwa mbele za macho ya baba yetu walikuwa wanaonekana kwamba ni watu wakamilifu. Sijui wewe ungependa kuwa mtu wa aina gani kati ya hawa wawili? Sijui ungependa kuwa mgani kati ya hawa wawili? Karen. Karen anasema angetaka kuwa yule ambaye anatambulika na baba yetu kama amekamilika mbele za macho ya baba yetu. Na hiyo ndiyo sana huwa tunaambiwa. Ati sio kwamba kile ambacho kinaonekana na wanadamu, lakini kile ambacho baba yetu anaona akikutazama. Na najua kwamba tuna mifano mingi katika maandiko ya wale watu ambao wamewahi kutolewa ushuhuda na nani? Na baba wetu wa mbinguni. And that is what matters. Kwa yule ambaye anataka kumtumikia baba wetu. Ningetaka tuangalie wengine wao, na sana sana msomaji wangu unaweza kuingia katika Luka 16 mstari wa 15, ambapo Yeshua aliwaambia ndugu wengine Wayahudi wa dini ya Farisayo, akawaambia watu wakiwaangalia walikuwa wanaona ni watu wazuri sana, lakini wajue zaidi ya hayo baba yetu hutazama katika mioyo. Akawaambiaje? Luka 16 mstari wa 15. Akawaambia aje?
Nake akĩmera atĩrĩ, "Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtuaga athingu mbere ya andũ, no Elohim nĩamenyaga ngoro cianyu, nĩgũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũũgagĩrio kũrĩ andũ nĩguo ũrĩ magigi mbere ya Mwene Hinya."
Yeah, hicho ndicho aliwaambia. Pia vile vile mnakubaliana nami kama tunavyojua ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Zakaria na mkewe ambaye alikuwa anaitwa nani? Elisabeti. Kuna kitu kimoja tunaambiwa katika Luka 1, hiyo hiyo Luka 1, ukianzia mstari wa 5, msomaji wangu unaweza kuniangalilia jinsi ama ushuhuda ni upi ambao huwa tunatolewa na maandiko katika Luka 1 mstari wa 5.
Mstari wa 6.
Yes.
Nao erĩ nĩmonagwo marĩ athingu nĩ Elohim, na nĩmathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwene Hinya o na irĩra ciake matarĩ na ũcuke.
Ehe. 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 Na nilichotaka sana tusikie ni kwamba walikuwa wamekamilika mbele za macho ya Elohim. Ati na walikuwa wanaenenda na mienendo isiyo na doa ama mawaa ama makosa yoyote, wakionekana kwa macho ya Elohim, sana sana sio kwa macho ya wanadamu. Baba wetu apewe sifa. Kuna mfalme ambaye mmoja huwa tunaambiwa, mfalme ambaye alikuwa mfalme wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Amazia, huwa tunampata katika kitabu cha Chronicles, tunahitaji Mambo ya Nyakati wa Pili 25 mstari wa pili. Na nimesema kuna kile ambacho huonekana na wanadamu na kuna kile ambacho huonekana na nani? Na Baba wetu wa mbinguni. Mambo ya Nyakati wa Pili 25 mstari wa pili inaongea kuhusu mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Amazia. Lakini ushuhuda ambao wanatolewa na maandiko pengine ni ushuhuda tofauti na ule pengine wanadamu wangekuwa wanaona. Haya, unaweza kutusomea Mambo ya Nyakati? Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili 25 mstari wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili, wa pili.
Rekei tũthome.
Ehe, ehe.
Nake agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Elohim, no ndamekire agwatĩirie na ngoro yake yothe.
Ehe.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wake wehandire wega-rĩ, akĩũraga ndungata ciake iria cioragĩte ithe mũthamaki. No rĩrĩ,
Asante. Asante, asante msomaji. Baba aweze kukubariki sana.
Amen.
Kile ambacho nilikuwa nataka na ili tutumie mfano wa Amazia ni ya kwamba alionekana akitenda mambo ambayo yalikuwa yana kibali ama mambo ambayo yanakubalika mbele za nani?
Elohim.
Lakini ushuhuda ambao anatolewa na maandiko hata na siku ya leo ni kwamba roho yake haikuwa kamili katika nani?
Baba.
Na hiyo sasa ndiyo naongea. Unajua asubuhi tuliulizana kama katika roho yako, kwa sababu hauwezi kujidanganya, ni kumpenda unavyompenda Elohim, jinsi unavyoweza kumpenda mwingine na usikie pahali ambapo huwezi kujidanganya. Pengine nipeane mfano na upendo wa mke na mume.
Na sana sana nimezoea kupeana, unajua mke na mume pengine wamezoeana na hawaonani kama huyu ni wa kutoka kwa mwezi ama ni wa kutoka nchi ya kigeni. Kama vile watu wakiwa courtship, sijui stories zinatokanga wapi, wanaongea siku zetu sijui, okay, mimi sikuwa naongea hivyo, lakini siku zetu kulikuwa na offer zingine, kulikuwa na mitandao mingine kama sijui U na Airtel. Unatafuta ule mtandao ambao uko na offer. Na minutes. Watu wanaongea usiku mzima. Kuna dada yangu, rafiki yangu alikuwa ananiambia kwamba kuja kufika asubuhi alikuwa anaumwa na masikio kwa sababu ameongea usiku mzima, akaongea, akawekelea hapa simu, akasikia mkono umechoka, akawekelea hapa simu yake kwa masikio, wakaongea wanaongea, na sijui pengine hizo story huenda wapi, pengine ndugu zetu mnaweza kuuliza hawa wazee na mama hizo story zinaendanga wapi. Lakini ni kwamba mtu ambaye unampenda, unajua huwa una time sana na yeye, huwa una wakati mwingi sana wa kuongea na yeye. Ni kweli ama si kweli? Sijui kama ni sijui ama naongea kitu ambacho hakiko, lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba huyu ambaye unampenda hawezi kubahatisha. Tukasikia kwamba baba yetu huona katika roho zote. Kuna kitabu ambacho ningependa uweze kunisomea katika Mithali 15 mstari wa 11. Kwa sababu ni kitu ambacho hawezi kukibahatisha, na ni kitu ambacho pia baba yetu hawezi kukibahatisha. Ni kitu ambacho ananena kwa uwazi. Ni kitu ambacho huwa tumewekewa kwa uwazi tuweze kutambua namna gani msomaji.
Mstari wa 11.
11.
Kwa ngoma o gwata ininanĩro-inĩ rĩ, kũrĩ o ũthiũ-inĩ wa mwene hinya, makĩria ma ũguo, githĩ ti ngoro cia ciana cia kĩrĩndĩ?
Baba wetu apewe sifa. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Unajua tunachoambiwa kwamba, unajua ya Kikuyu kuna mambo inasema, lakini inasema mauti na kuzimu huwa zimefichuka mbele za Baba wetu wa mbinguni. Ati mahali ambapo tunawaficha wale watu tunaacha tumewazika, huwa sisi hatuwezi kupaona. Lakini tunaambiwa hizo makaburi na wanapolala wale ambao ni wafu huwa paa wazi kila siku mbele za macho ya Baba wetu. Na tunaambiwa zaidi ya hayo ni nyoyo za wanadamu. Ngoro citũ cikaraga itegũkĩte, nguga atĩa, ciĩ wazi biũ mbere ya Ithe witũ. Hivi kwamba hata tulipokuja, unajua sisi tulikuja kanisa, lakini Baba yetu huona kitu ambacho ni zaidi ya hiyo. Ukikuja hapa ulikuja kwa ajili ya nini? Juzi juzi tumekuwa tukisoma hapa, tukasoma kuhusu mifano miwili ya mfano wa Kaini, si ni mfano ambao tunaelewa, na ndugu yake Habili. Si hiyo ni mfano ambao tunaelewa? Si ni mfano ambao tunaelewa ya kwamba wote walitoa dhabihu, lakini ni kitu gani ambacho kilifanya dhabihu ya Kaini isikubalike na dhabihu ya Habili ikafanya nini? Ikakubalika. Tuliambiwa ni nini? Kwa sababu sote tulikuwa tunasikiliza. Asante sana. Tuliambiwa ya kwamba walipokuwa wanafanya dhabihu, unajua Kaini alikuwa mkulima. Alienda akatafuta baadhi ya vitu ambavyo zingine zilikuwa katika shamba yake, akaona, akautahia, akachota, akasema baba yetu, hizi zinaweza kufanya nini? Kukutosha. Lakini Habili akatoa the firstborns, wazaliwa wa kwanza kutokana na zile kundi za mifugo yake, karia ka mbere ka mbere kairigithathi, akasema hiyo ya kwamba ndio nitatolea nani? Baba wetu wa mbinguni. Na dhabihu yake ikakubalika. Sio kwa ajili ya dhabihu ambayo alitoa, ni kwa ajili ya kile ambacho moyo wake ulisema ya kwamba hicho ndicho nitatolea baba wetu. Na tukikumbuka vile ambavyo tulisoma, na hiyo najua tutaweza kuirudia siku ya leo katika Malaki 1 mstari wa 6. Na ndugu yetu ambaye anaitwa the messenger. Messenger anaitwaje? Messenger ni nani? Ni mtumwa. The messenger. Malaki ni kusema messenger. Husemekana hana jina, na ndiposa wale ambao walikuwa wanaandika wakamuita Malaki, meaning messenger, ambaye aliambiwa uenende uambie Waisraeli jinsi wanavyofanya mbele zangu. Ndio wanatoa dhabihu, lakini wananitolea wale wanyama wagonjwa, na wananitolea wale wanyama ambao ni wanyonge, na wananitolea wale wanyama ambao ni viwete. Baba apewe sifa. Na ndiposa mhubiri siku nyingine akawa anatuuliza ya kwamba sisi tunamtolea baba yetu wale ambao ni wanyonge, au wale ambao ni vipofu, au wale ambao ni viwete namna gani? Haya, Endelea kwa kunisomea mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ehe.
Ningĩ mwene hinya mũnene wa ita ekuuga ũũ, inyuĩ athĩnjĩri Elohim mũmenagĩrĩria rĩĩtwa rĩakwa. Atĩrĩrĩ, githĩ mwanake ti gũtĩĩa atĩĩaga ithe, o nayo ndungata ĩgatĩĩa mũmĩathi? No rĩrĩ, o na ndakorwo ndĩ mũciari-rĩ, gĩtĩo gĩakwa gĩkĩrĩ ha? Ningĩ ndakorwo ndĩ mwathani-rĩ, gwĩtigĩrwo gwakwa gũkĩrĩ kũrĩkũ? No inyuĩ mũũragia atĩrĩ, tũmenereirie rĩĩtwa rĩaku atĩa?
Unaweza kuendelea. Unaweza kuendelea kwa sababu anazidi kueleza.
Mstari wa 7. Mstari wa 7.
Ehe.
Githĩ mũtindutagĩra irio iria thahu kĩgongona-inĩ gĩakwa, na mũgacoka kũnjũria atĩrĩ, tũkũgwatĩtie thahu nakĩ? Githĩ ti gũtua mũtuĩte atĩ metha ya Elohim nĩ nyararĩku? Tondũ rĩrĩa mũndutagĩra nyamũ ndumumu ituĩke cia ihaki, mugaga hatirĩ ũũru. O na rĩrĩa mũndutagĩra nyamũ iria ithua, ona iria ndwaru, mugaga hatirĩ ũũru. Mũngĩrutĩra barũthi wanyu mahaki ta macio-rĩ, amũkenera hihi? Kana hihi amwamũkĩra? Ũguo nĩguo Elohim mũnene wa ita ekũũria.
Baba wetu apewe sifa.
Amen.
Leo tunatoanga kondoo. Unajua maandiko hayo pengine tunayasoma na pengine sio maandiko ambayo yanatusaidia. Leo tunatoanga kondoo, Mama Jean. Leo tunatoanga kondoo ya dhabihu, pengine aina yoyote unatoanga kondoo ya dhabihu. Mama Ann, nĩ ũrutaga kabũri? No menya twahota gũthoma maandĩko mataratuhusu na maandĩko mataratũteithia. Baba akubariki sana. Unajua siku ya leo tunaambiwa ya kwamba tutolee baba yetu miili yetu ikiwa dhabihu safi ya kukubalika. Kwa hivyo kitu ambacho huwa tunakitoa siku ya leo, tunakitoa ambacho sio kwa moyo ambao unafaa, ni hiyo miili yetu. Tumekuwa tukisoma hapa na hiyo siku najua nataka kurejelea hiyo siku kwa sababu ni kitu ambacho, na sitakaa hapo sana kwa sababu ni kitu ambacho tulinenewa kukihusu. Tukaambiwa ya kwamba wewe unapojitoa ama unapojitoa kumtumikia Elohim, sijui kama unatoa wakati wako ambao unaudhamini sana ama unamtolea wakati ambao unaweza kupatikana. Wakati mwingine umefungwa katika kazi yako, wakati mwingine umefungwa katika shughuli zako. Hata unapofika wakati wa maombi, ule wakati ambao pengine ni wa, unajua Daudi alikuwa anasema usiku katikati, ati nitakuwa naamka usiku katikati, Psalms 119 verse 62, ili nikushukuru. Lakini usiku katikati hiyo unaweza kusacrifice. Unajua dhabihu ni kitu ambacho una sacrifice. Dhabihu ni kitu ambacho una sacrifice kiende. Na kuna watu ambao walisacrifice watoto wao. Tukianziwa na baba wetu wa mbinguni. Hiyo ni sacrifice. Kwa sababu ni kitu ambacho amewachanishwa nacho ambacho ni cha thamani sana. Wewe umtolea kitu ambacho ni cha thamani sana. Pengine ni wakati wako huu ambao ni wa saa 6 ambao usingizi umekukaza sana, umekulemea sana. Nikiwa mtoto kuna mzee wa kanisa ambaye alikuwa anatuambia pengine anajua wengi wetu tukisikia ni wakati wa maombi na pengine haja ndogo ikupate huo wakati wa saa 6, huwa unaenda kama umefunga nini? Macho, kwa sababu unajua njia hata ya kuelekea msalani iko wapi. Unakwenda kama umefunga macho kwa sababu hauwezi kukosea. Unakwenda unarudi ili usingizi usifanye nini? Na kwa hivyo huwezi kusacrifice nini? Unajua watu ambao tunaitanga beggars. Beggars tunawahitaji kwa Kiswahili. There is a way we treat beggars. Sijui kama mtakubaliana na mimi. Na tunaonanga kila siku ukiingia Nairobi au Thika au Kiambu ama wapi. Wale ambao wanaomba. Beggars unajua tumezoea kuwatafutia mashilingi. Ama nani amepita hicho kiwango cha kupea beggars shilingi 1000? Haya, tuelekee tu. Haya, tunaweza kushuka 500. Haya, tunaweza kushuka 200. 100. My friends. 10, 10, 10, 10. Asante sana ndugu yetu. Afadhali huo ndugu yetu amefika 10, wengine pengine husema Hawa ndio ambao wanatudanganyanga, ni wale ambao wanatoleangwa Tanzania, tunaletewa saa 11 ya asubuhi, kisha wanakujua saa 1 ya usiku. Tusipoona yule ambaye anawakujia, afadhali huwa wa 10. Lakini nani alikwambia kwamba huyo mhitaji anahitaji mashilingi? Because that is the same way tunamtreat baba wetu wa mbinguni, tunamtafutia mashilingi. Na ile time yako ambayo imebaki ndio pengine unapatanga ya kufanya nini? Ya kuomba. Na ile masalio ambayo imebaki, leo tumenenewa kuhusu wewe itawatia kuchuna ka 50. Na kwa sababu ukichuna ka 50 na kwa sababu haujui kalikuwa kamechanganyikana na 1500 na 200, lazima utoke nje ama uingie kwa choo. Na samahani sana kwa sababu unajua mnaweza nipata vibaya. Sasa tukiona mtu akiingia kwa choo kabla ya wakati wa matoleo, tusiseme ameenda kufanya nini? Kuchuna 50. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba sacrifice ni kitu ambacho unakipenda, unakidhamini, unawachanishwa nacho, unamtolea baba wetu. Sio kumtafutia kile ambacho kimebaki after umechagua kile chote ambacho ni nini. Kuna wakati nilikuwa nashiriki Katoliki miaka kama 20 iliyopita. Na kuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba ya kwamba tetigai kuhe Ngai mathuro. Ati korwo we nĩamũthurĩire mũngĩkĩrĩ na kĩ. Kwa Kiswahili ni kusema aje? Tuache kumchagulia chagulia baba yetu. Kama yeye angetupea hizo ya kuchagua, pengine tungekuwa na nini. Lakini pia vile vile katika maandiko tuna mifano ambayo tunapewa mingi ya watu ambao baba yetu aliwatolea ushuhuda ya kwamba walikuwa wanampenda katika roho zao zote. Kwa sababu tumeambiwa ana deal na roho. Sasa hata saa hii akituangalia anajua ni nani anampenda na roho yake, ama ni nani ambaye anampenda nusu, ama ni nani ambaye tunamuona ni mzuri sana, lakini baba yetu akiangalia katika roho yake sio kumpenda ambako anampenda. Nataka nitumie Daudi mtu wa kwanza. Naweza kuitumia mifano mingi, lakini wacheni nimtumie kwanza Daudi. Katika Samueli wa kwanza 13 mstari wa 14. Hiyo ningetaka unisomee. Na nataka nitumie mifano miwili au mitatu kwa sababu kuna mifano mingi. Tunajua kina Musa ambao baba yetu alisema hajawahi kuongea na mtu mwingine kama mwanadamu na mwanadamu uso kwa uso kama vile ambavyo alikuwa anaongea na Musa. Na vile vile tunawajua, kama umefika unaweza kunisomea Samueli wa kwanza 13 mstari wa 14.
No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra.
Yes.
Elohim nĩacarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Elohim nĩamũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake, na nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Elohim agwathĩire.
Yes. Asante sana. Ningetaka yule msomaji wangu wa King James. Asante sana. Msomaji wangu wa King James. Pengine naweza kukupa kipaza sauti kidogo. Asante. Akisoma unajua situmii hii.
Inasema, But now thy kingdom shall not continue. The Lord hath sought him a man after his own heart, and the Lord hath commanded him to be captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee.
Ndio maana nilitaka tutumie King James. Unajua hii ya Kikuyu ilitafsiriwa kutokana na nini? Na King James. Sisi tunaenda sasa kwa King James yenyewe because ndio inamaanisha ya kwamba katika msemo wa Baba wetu wa mbinguni ilikuwa ni kwamba he has sought a man after his own heart. Alikuwa anaelewa Daudi sana ya kwamba huyu ni mtu ambaye ananifanya nini? Ananipenda. Haya, wale ambao husoma Zaburi za Daudi wanajua Daudi alikuwa ameshikamana na Baba wa mbinguni kwa kiwango kikubwa, na hakuna kitu kingine ambacho alikuwa anakiona yeye katikati ya yeye na Baba wetu wa mbinguni. Sana sana nataka kutumia tukio ambalo huwa tunalipata katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29. Si tumewahi kusoma? Huyo jamaa alikuwa ametolea Daudi, I mean Daudi nikisema huyo jamaa, Mfalme Daudi alikuwa amemtolea baba yetu kwa kumpenda, kwa kumpenda tu. Vile ambavyo tumesema ya kwamba mtu ambaye unampenda, si sometimes sitaki kuuliza wazazi hapa. Sitaki kuuliza wazazi, lakini si kila mtu ambaye hata anampenda mzazi, kwa nini unamwendeanga na sukari ama unamwendea na nguo mpya? Kwa sababu ya kufanya nini? Na hakuna mtu ambaye huwa amekulazimisha, ni ule upendo wako ambao hukusukuma Kumwendea na kile kitu chochote ambacho unaongea, na mwingine anamjengea nyumba ya milioni kadhaa, na mwingine anamnunulia gari kwa sababu unapenda mzazi wako. Ukisikia mzazi wako ni mgonjwa, hadi unaacha kazi yako unasema utafunga niende nikamtunze mama yangu ama baba yangu, kwa sababu ya vile upendo unavyokusukuma. Baba yetu huangalia watu ambao wanampenda namna hiyo, wakati mwingine anapata, wakati mwingine anafanya nini? Anakosa. Sijui kama hapa anaweza kupata, lakini ndio maana ambayo tunasoma ili kama siku nyingine atatafuta aseme ni wewe ambaye unampenda kwa roho yako yote. Na tunapata katika tukio moja, nimesema nitumie tukio moja. Tunapata Daudi katika hicho kitabu ambacho nimekitaja akitoa mali yake nyingi. Nikisoma hapo napatanga 3 gold alone ati ya kujenga hekalu ya nyumba ya baba yetu, akisema ni 3000 talents. Talents saa hii ukiconvert into kilogram ina 34.2 kilograms. Na pengine ukiconvert into Kenya money 1 kilogram, 1 kilogram ya gold mtu anaweza kuenda kuangalia ni pesa ngapi, ili ukimultiply upate 3000 talents ambazo Daudi alikuwa ametolea katika za nyumba ya Bwana kwa sababu ya upendo. Sasa alikuwa anashindwa ni nini hicho ambacho anaweza kutolea kwa ajili ya kukupenda na mambo mengine yote, kwa sababu hapo tumeona ya kwamba ni ushuhuda sio wa mwanadamu bali wa baba yetu ambao unasema ya kwamba he is a man after my own heart. Nani mwingine mnajua? Nani mwingine mnajua ambaye sio kutolewa ushuhuda na wanadamu wala kujitolea, lakini kutolewa ushuhuda na baba wetu wa mbinguni ya kwamba anampenda? Nani mwingine? Yes? Ibrahimu, asanti. Nani mwingine? Yes? Ayubu. Ayubu moja, Ayubu moja, Ayubu moja. Msomaji wangu Ayubu moja. Ayubu moja. Yes.
Mstari wa kwanza.
Anzia tu hapo mstari wa kwanza.
Kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra aarĩ mũrũngĩrĩru, na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Elohim na agathemaga maũndũ marĩa moru, na nĩecarĩirie ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Sorry, na nĩ eciarĩire ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500, na aarĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe a mwena ũrĩa wa irathĩro. Na rĩrĩ, ariũ ake maathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao, o mũthenya wake wakinya. O na nĩmarekanagia magetaga airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩgwekaga atĩrĩ, mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩgũtũmana atũmanaga akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe, nĩgũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩka nĩmehĩtĩtie makaruma Elohim na ngoro. We Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo.
Asante sana ndugu yangu. Nimesema huyo ni mfano mwingine. Unajua tunatumia mashahidi na kuna wale watu ambao tunajifunza nao siku ya leo. Leo hii tumetumia nani na nani? Daudi akiwa wa kwanza kidogo na pia Ayubu kidogo. Lakini kuna kitu ambacho tumeambiwa. Ati huyu mzee, wanawake wanapokwenda katika karamu anafanya dhabihu wasiwe wamemkosa baba yetu katika roho zao. Katika roho zao. Katika roho zao. Anafanya dhabihu ili afanyie dhabihu wanawe, pengine wanaweza kuwa wamemkosea ama wamemkufuru Elohim katika roho za Baba apewe sifa. Huyo mtu alikuwa anampenda kiasi gani?
Wewe unaona kama alikuwa anampenda kiasi gani? Ama ni ile ya kulazimishwa? Na baba yetu alimtolea ushuhuda wa namna gani? Unajua ni vile hatuwezi kuisoma ati mstari kwa mstari. Lakini tutakumbuka shetani alipoulizwa alikuwa wapi, na akasema alikuwa katika zurura zurura hapa na hapa. Baba yetu alimuuliza nini? Yeye mwenyewe kwa kinywa chake alimuuliza nini? Kama Ayubu mtu wa aina gani? Kwa macho ya nani? That is what matters. Ati baba yetu anaona mtu laini na mkamilifu. Ati huyo mtu katika roho yake alikuwa anaogopa chochote ambacho kinaweza kumkosea baba yetu. Hata ikiwa wanawe pengine walikwenda katika karamu wakakosea katika roho zao, anafanya dhabihu in case, dhabihu ya upatanisho ya usamehe wa dhambi, in case waweze kuwa walimkosea baba yetu. Na baba yetu akaona ya kwamba huyu mtu ni mmoja wa wale ambao wananifanya nini? Wananipenda na roho zao ziko. Baba apewe sifa. Unajua kuna kitu ambacho tulikuwa tunaulizana. Oh, mimi nilikuwa nasikia watu wakiulizana. Mimi hakuna mtu ambaye alikuwa ananiuliza. Tulikuwa katika shule ya upili na unajua kuna desturi ilikuwa sijui ya ujanani ya hiyo miaka. Na nikasikia watu wakiulizana ati sijui mtu aende aulize mpenzi wake ati hapa kukiwa na chui na hapa kukuwe na motorbike moja na inaweza beba tu watu wawili na kukua mimi na brother yako, chui hiyo itokee utabeba mimi ama brother yako, ili ujue kama ati upendo wake kwako kama ni nini, ni mkubwa. Ati kama pengine unaweza kumsacrifice your brother. Na lakini unajua ni hadithi tu, kwa sababu hiyo chui ingetokea, I'm very sure mtu angebeba brother yake, huyu mtu ambaye hamjazaliwa na yeye uache akifanya nini, akijishughulikia na huko. Lakini wakati huo mtu ambapo anaulizwa when it's not practical, anaweza kusema mimi naweza kuacha ndugu yangu na nikubebe na hiyo motorbike, tuache ndugu yangu akikuliwa na chui, lakini waacha hiyo chui itokee. Kama vile ambavyo tunakiri kwa baba yetu, vile ambavyo tunampenda, vile ambavyo ni mzuri, vile ambavyo hatuwezi kumwacha, lakini inabidi itokee tu kitu kidogo udhihirishe upendo wako, kwa sababu baba yetu hataki upendo wa kusema katika kinywa, anataka upendo ambao utakaoudhihirisha kama Ibrahimu, ya kwamba hakuna kitu ambacho naweza kunyima kukutolea, hata mtoto wangu wa pekee ambaye nimemngojea kwa miaka 99 naweza kukutolea. Baba yetu anaangalia, naona enyewe huyu mtu ananipenda. Baba yetu apewe sifa. Pasipo kulazimishwa na pasipo kuambiwa. Inakuwa ya kwamba ni wewe, hakuna kitu ambacho siwezi kufanya nini? Kukutolea. Baba yetu apewe sifa. 2 mstari wa 10. 2 mstari wa 10. Kwa sababu kuna kitu ambacho ningetaka tu na vile ambavyo tumezoea kuambiwa kwamba katika kila funzo hupiga kona na huanza kuongea kuhusu jambo fulani, letu litapigia kona hapa, kwa sababu saa hii wacheni tumtumie Ayubu akiwa case study yetu. Na sisi wote tunajua hadithi ya Ayubu, si tumeishi kuisoma? Na mtu akipata shida sana tunamwambianga akumbuke Ayubu 2 mstari wa 10.
Ayubu.
Ayubu 2 mstari wa 10.
Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ kwaria ta ũrĩa mũtumia aragia wa arĩa matarĩ mbuguĩro.
Yes. Samahani ningetaka kukukatiza kwa sababu nataka tutumie watu wawili. Ningetaka tutumie watu wawili. Kwa hivyo ningetaka uanze mstari wa 9 alafu ukuje wa 10.
Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku o na rĩu? Ruma Elohim umanie na gũkua na ũgĩkue.
Yes.
Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ kwaria ta ũrĩa mũtumia aragia wa arĩa matarĩ mbuguĩro. Nĩ atĩa? Githĩ tũrĩamũkagĩra maũndũ mega guoko-inĩ kwa Elohim, na tũtiamũkĩre moru? Thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe Ayubu ndaigana kũhĩtia na mĩromo yake.
Aya, kuna kitu hapo umesoma swali ambalo aliuliza mke wake ati ni nginya ũgũtũra ũthingatanĩtie wĩhokeku waku harĩ we. Na sijui msomaji wangu wa King James anaulizaje katika mstari wa 9.
Nauliza, Then said his wife unto him, Dost thou still remain thine integrity? Curse Elohim and die.
Kuna watu ambao dunia inaitanga gold diggers. Wanakuanga wa aina gani yani? Kuna watu ambao dunia inaitanga gold diggers. Wewe gold diggers wanakuanga akina nani? Eh? Gold diggers wanakuanga akina nani? Unajua nimemuuliza mama Anne sana. Mama Rose. Gold diggers wanakuanga watu wapi?
Wachimba dhahabu.
Eh? Ni wachimba dhahabu. Haya, mimi nataka nichukue kipaza sauti. Yes, there is a difference of generations hapa. There is a difference of generations. Wale ambao wanachimba dhahabu wanaitwa gold diggers. Kuna gold diggers wengine. Karanja patia ani. Kuna gold diggers. Ani gold diggers.
Kulingana na vile mimi naelewa kuhusu gold diggers, ni ule mtu ambaye akiona kuna kitu fulani anaweza chukua kutoka kwako cha dhamana, atakutumia mpaka akipate.
Yes. Yes.
Eh.
Na atakupenda sana na atakuwa rafiki wako wa dhati.
Eh. Sana.
Pea Teacher Susan, hata hii wewe ni wa hii generation. Atuambie gold digger. Kuna gold digger wa South Africa na Kakamega. Na kuna wengine, kuna gold diggers wengine.
Hata kama nitakubaliana na yeye, ni yule mtu ako na wewe kwa sababu kuna kitu anagain kutoka kwako.
Asanteni sana. Asanteni sana. Baba aweze kuwabariki sana. Vini nipatie. Unajua kuna mimi nakumbuka tukua shuleni college. Kuna jamaa sijui alienda akafanya nini, akaongeza zero moja kwa fees proforma. Akaongeza zero moja. Tulikuwa tunalipa fee kidogo sana katika college kwa sababu tulikuwa tunalipiwa na serikali. Sasa akaona hii mzazi alikuwa analipa hata fee kidogo kubwa ni kuwa shule ya upili. Sasa si atashindwa kwa nini tunalipa kafee kadogo hivi? Akaongeza zero moja. Na alikuwa anapewa pesa mingi sana. Unajua akiongeza zero inapiga mara 10. Hii lakini mzazi alifika mahali fee ikakuwa ni kubwa sana akashindwa. Kwa nini tunalipa fee kubwa hivi? Mzazi ilibidi ajilete hadi kwa dean. Akauliza, kwa nini tunatoanga fee kubwa hivi? Kwani unatoanga gapi mzee? Akapeana zile zote ambazo amekuwa akitoa. Na karibu dean azimie, a faint. Oh, karibu dean aone dim, sawa. Na akamwambia mzee, huwa hatutoi school fees ya namna hii. Huwa tunatoa fungu la 10 la hii. Mzazi alijikojolea kwa ofisi. Lakini yule jamaa alikuwa anaishi na msichana fulani kwa sababu ya pesa kuwa mingi na maisha kuwa mazuri. Sasa Deputy Dean alimuita siku moja akamuuliza, hivi kwa nini unakubali kuishi na mtu kama huyu ambaye analaghai mzazi wake? Akamwambia, mimi sijui kama analaghai mzazi wa, na mimi hata simpendi, naishi na yeye kwa sababu ya nini?
Wangu
Ya hii pesa na hii maisha ambayo tunaishi na vile ambavyo natreatiwa na nahifadhiwa. Na ikawa ni namna ile. Wakati alipata shida, pengine ni ile ambayo tunasemanga alipita katikati yao, kwa sababu hata yule kijana sidhani aliona huyo msichana tena. Now, unajua pengine huwa tuko kwa baba yetu, na hiyo ndio nasema pengine tutapiga kona. Pengine huwa tuko pale kwa sababu ya kile ambacho tunafanya nini?
tunangojea.
Asubuhi tuliulizana hapa. Wangapi kukisemekana ya kwamba kuna mabadiliko kidogo, baba yetu aseme kuna tangazo, kuna tangazo watu wangu. Ile uzima mmekuwa mkingojea, kuna mabadiliko kidogo. Sasa hakuna uzima ambao nitapeana, lakini ukisikia utakaa kwangu, unaweza zidi kukaa kwangu. Lakini ukisikia utakwenda ni sawa sawa, unaweza kukwenda. Hebu jiulize, kwa sababu sitaki kukuuliza na sitaki uulize mwenzako. Hebu jiulize hapo umeketi kama utaendelea kukaa na yeye. Kwa sababu mke wake anamuuliza, Atĩ nĩ nginya hĩndĩ ũgũthiĩ na mbere gũthingatania wĩhokeku waku harĩ we. Kumana na kũmũruma wĩke atĩa? Kwa sababu mambo yamekuwa. Lakini akamwambia, kwa nini unaongea kama mpumbavu? Je, tutapokea tu mambo yaliyo mazuri katika mkono wa baba wetu? Watu ambao wanafuga ng'ombe, unajua ng'ombe wanapewa vitu vizuri sana. Wanawekewa mattress mzuri kukuliko. Na wanawekwa mahali pazuri. Inafaa tuende mahali wanalisha ng'ombe. Na kuku ambao wamewekewa cage system, maji anayapata hapo, inampata hapo, na chakula kinampata hapo. Lakini huyo mtu anapenda kuku sana. Ni huyo kuku ambaye anampenda sana. Ama yule mkulima ambaye anafuga ng'ombe, ni kumaanisha anampenda huyo ng'ombe sana. Anamweka hivyo na anampatia hivyo vitu vyote kwa sababu ya kile ambacho anapata kutokana na yule ng'ombe. Kwa hivyo ikisemekana kuna maziwa ingine imeanza kutengenezwa na maji na inabidi tu uweke chemical kidogo, inatani inakuwa maziwa, hakuna mtu atataka ng'ombe, hakuna mtu atataka kusikia ng'ombe, hakuna mtu atataka kuchoka. Kama mimi nilikuwa nawachukia ng'ombe sana kwa sababu walikuwa wananichosha sana na kubeba napier grass na kuwa na roamba. Sasa nilikuwa nakasirika sana, nasema si wakufe wote. Naye mzazi wangu anakasirika sana, ni wakufe. Siku moja wakakufa, na tulikuwa tunakunywa ile chai ya mkandaa, na akaniambia, si sasa unafurahi kwa sababu ulikuwa unasema wafanye nini? Wafe. Lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba unajua mkulima hamfugi ng'ombe kwa sababu anafanya nini? Anampenda sana. Hamfanyii hiyo mambo yote hadi kumuosha. Si wanaoshwa vizuri sana ng'ombe, na wanapewa chakula kisafi na kitamu sana na kizuri. Chakula kitamu. Sometimes tulikuwa tunaenda kulamba hiyo molasses kwa sababu unasikia ikiwa ni sukari ambayo ni tamu sana. Lakini yule ng'ombe hapewi kile chakula kizuri hivi kwa sababu yule mtu anampenda. Ni kwa sababu ya kile ambacho anapata kutokana na nani? And I'm very sure wale ambao wanafuga kuku hawafugi kuku kwa sababu anampenda. Ati hata asipompa kitu, hata asipotaka mayai, atakaa na huyo kuku ati kwa sababu anampenda. Baba wetu apewe sifa. Unajua asipotaga mayai utafanya nini? Utakula nyama, itakuwa bado ni benefit. Na hata yule ng'ombe pengine utauza upate pesa. Na sijui hata wewe unajua saa hii tunafurahi na tunafurahia, lakini sijui kana kwamba unaishi na baba yetu kwa hali kama hiyo, ya kwamba ni kumpenda ambao unampenda ama ni kutokana na kile ambacho kinatoka kwake. Kwa hivyo siku ya leo kikikuja kibaya kama cha Ayubu, onawe kumania na kumuruma wiki atia ugikue, kwa sababu hautaki dhiki ingine. Lakini Ayubu anajua vizuri kwamba sio nini ambacho kinaweza kunitenganisha na yule rafiki. Atikare maundu mega, kwani ni mambo mazuri tu ambayo tutakuwa tukipokea kutokana na mkono wa Elohim. Kwa nini unaongea kama mpumbavu? Ujue huyo ni mtu ambaye alimpenda sana, alafu usikie mtu ambaye anaongea maovu ama mabaya kumhusu. Baba yetu apewe sifa. Nataka kukupa mwingine ambaye anaitwa Sulaimani, kwa sababu si ningependa tutumie mashahidi wawili watatu. Si tutumie shahidi watatu ambaye ni Sulaimani. Na kwa kuelekea pale ambapo ningetaka tu tuelekee katika Wafalme wa Kwanza 3, anzie mstari wa 3. Ingia tu katika mstari wa 3, teremka kidogo. Hiyo ingine najua sisi sio watu wa kusoma tu huo mstari ambao tunausoma hapa. Kila mtu akikwenda kusoma hali na wakati atakwenda kuingia ndani, kuingia kwa undani, na utasoma mengine hata chapter yote na usome kuhusu yote na Sulaimani na kuhusu uhusiano wake na baba wetu Elohim. Anzia mstari wa 3.
Wa kwanza 3. Mstari wa 3. Nake Sulaimani agĩtũũra endete Mwene Hinya, agathiaga arũmĩrĩire irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria cia ithe Daudi.
Loved.
No nĩarutagĩra igongona agacinĩra ũbumba matĩri-inĩ macio ma kũndũ gũtũũgĩru.
Endelea tu, endelea tu. Kuna nataka tufike ile dhabihu.
Mstari wa 4. Nake mũthamaki
Yes.
agĩgĩthiĩ
Gibeon.
Gibeoni akarutĩre igongona kuo, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ itĩri rĩrĩa rĩekĩrĩirwo mũno. Sulaimani agĩkĩrutĩra nyamũ 1,000 cia mahaki ma njino kĩgongona-inĩ kĩu. Nakuo kũu Gibeoni Elohim akiumĩrĩra Sulaimani na njĩra ya
Asante sana, unaweza kusimama pale. Kwa Sababu nataka tutafakari kidogo. Nataka tutafakari kidogo. Unajua ukisoma na nataka utumie King James kidogo.
Unasema, and Solomon loved the Lord, walking in the statutes of David his father.
Loved.
Only he sacrificed and burned incense in high places. And the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high place. 1,000 burnt offerings did Solomon offer upon the altar. In Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream.
Ni hivyo. Hata kabla tufike pale, nitaka tumtumie kama case study. Kwa sababu unajua siku hizi tumezoea kuna kitu, kuna wimbo ambao unafanya rounds na ni wimbo ambao umevuma sana. Ati muthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩ? So kila mtu anangojea kufanyiwa ki? Lakini nani kimambo? Haya, nani anafikiria hata yeye kumfanyia kimambo? No haha the other way round wĩciragia onake amwĩkĩre kĩũndũ tondũ nĩ amwendete. O mũndũ haha etagĩrĩra gwĩkĩrwo ki? Kama ile ng'ombe tu tumesema unangojeanga ikupee maziwa. Na ukiipee kila kitu alafu ikate ile ambayo inakupeanga kila siku na imekata kilo 1, hiyo ndio unaonanga. Ikiongezea uonangi sana. Kwa sababu wewe unahesabu gharama ya ile ambayo umeifanya nini? Umeipea. Lakini tunataka tutumie Suleimani siku ya leo. Atunaambiwa he loved the Lord. Na unajua huo ndio ushuhuda ambao uko hadi ule ambao hata nasi tunasoma siku ya leo. Ati ucio niguo ũira ona ithuĩ tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ati nĩendete ũ? Ti kũmũbatara, nĩ amwendete. Na ikawa kwamba ati alikwenda Gibeoni akafanya 1000 burnt sacrifices. Si ufikirie kuhusu hiyo hata wewe. Nataka kuirudia 1000 burnt sacrifices. 1000, si mnasikia narudia tena? 1000 burnt sacrifices. 1000. Huyo ni mtu ambaye anataka jinsi tu atampendeza baba yetu. Ngũmũkenia atia? Nitamfanyia nini impendeze? Tigweterera arĩkĩrwo kĩũ? Aya, mstari mwingine ambao tumesimamia, tumeambiwa ya kwamba baba yetu alishuka akashukia Suleimani kwa ndoto. Ati ithe witũ akĩmũikũrũkĩra ki kĩroto-inĩ, kwa sababu ilimfikia ati igongona rĩega mũno mũno mũno, ikafikia baba yetu ikiwa dhabihu nzuri sana, na pengine Gitari nitakunyang'anya hiyo ikiwa ni dhabihu ya kupendeka sana, na ikamfikia baba yetu ikampendeza sana. Baba yetu ikawa upande wake, badala ya Suleimani kwenda kuomba kufanyiwa kitu, baba yetu ndiye alishuka kwa sababu aliona kile kitendo ambacho Suleimani amemfanyia, akashuka mwenyewe in a dream, akamuuliza, niambie nikupe nini? What an offer. What an offer. Ati ithe witũ agũikũrũkĩire mũthenya ũmwe agakũria atĩrĩrĩ, njĩra ũkwenda ngũhe kĩ? Lakini alianzia na kuomba. Suleimani alianzia na kuomba. Ameanzia na kumfanyia dhabihu ya kumpendeza. Ati hiyo dhabihu ikamfikia baba yetu ikiwa ya kupendeza sana, hadi ikabidi amshukie, amuulize, niambie unataka nini? Kwa sababu hiyo ilimfikia akaona this is quite some sacrifice. Niambie kile ambacho unataka. Baba apewe sifa. Unampenda ama huwa unamhitaji? Yule ambaye unampenda, nani anaweza kumwambia na kukwambia umsacrifice chochote? Yule ambaye unampenda unaweza kumtafutia ile nguo ambayo ilikukataa, kwa sababu hiyo ndio lugha ambayo tunatumia kwa Kikuyu, ilikukataa. Ama unaweza kumpea hata ile ulinunua na ni mpya hujavaa, kwa sababu unampenda. Si unaweza kujioji katika roho yako? Na yule ambaye unampenda unaweza kumtafutia kile ambacho hutumia ama ulitumia ama ulinunua kikakataa kusuit mahitaji yako. Ama unaweza kumwendea wewe ubaki na kile kizee, umwendee kile kipya, kwa sababu anataabika na unampenda na hutaki afanye nini? Ataabike. Nitwendete ithe witũ kana nĩ kũmũbatara tũmũbataraga? Baba wetu apewe sifa. Tunampenda ama huwa tunamhitaji? Nilisema difference ama tofauti ya wale watu wawili ambao tunaona ya kwamba mmoja anampenda na mwingine anamhitaji, Tumezoea kusoma katika Malaki 3 mstari wa 10. Lakini hapo kuna watu wawili, yule ambaye anampenda na yule ambaye anamhitaji. Hao watu wawili tofauti yao ni nini? Yule ambaye anampenda huwa tunampata katika mstari kuanzia mstari wa 8 na wa 9. Huyo ndiye ambaye anampenda. Na nataka hiyo unisomee kwa sababu si tumezoea kuisoma, tukisoma tunasoma mstari wa 10. Lakini nataka tutofautishe wawili kama vile ambavyo tulitofautisha kati ya Ayubu na mkewe, ya kwamba mmoja alimhitaji. Wakati anatoka mazuri ni rafiki yake. Wakati anatoka yale ambayo hamfurahishi, anataka afanye nini? Amurume akue, amuondolee hii shida. Baba apewe sifa. Haya, nataka sasa unianzie huyo wa kumpenda, yuko katika mstari wa 8 na wa 9.
Anga mũndũ ahota gũtunya Elohimu indo ciake?
Ehe.
No inyuĩ nĩmũndunyaga indo ciakwa.
Yes.
Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte?
Ehe.
Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa mũndunyaga, o na indo ingĩ iria ndutagĩrwo.
Mhm. Ehe. Eh.
Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa.
Eh. Eh. Asante sana msomaji. Unajua kwa nini nikasema hapo ndipo pana yule mtu wa kumpenda? Unajua yule ambaye mtu ambaye unampenda, unaweza kumfanyia chochote kibaya? Unaweza kumuua kwa sababu unampenda. Kuna gazeti ambayo nilikuwa nimekava kitabu changu nikiwa form 2, nayo bado nakumbuka. Na ilikuwa cartoon ya Gado. Sasa sehemu moja ya cartoon ilikuwa imewekwa mke ambaye amewekwa usemi kusema ya kwamba I was told that when your husband beats you, it means he loves you. Sasa sehemu ya pili ya cartoon ilikuwa imechorwa mzee ameanguka hapo chini na damu imemwagika na kuna panga imewekwa hapo chini na yule mama ananena na kuna polisi wako hapo kwa mlango. Sasa yule mama anasema, so also this time I decided to show him how much I love him. Kwa sababu akichapwa si anampenda, na yeye akaona ya kwamba kwa njia ile ile adhihirishe upendo wake na akampenda hadi zaidi. Na ndiposa polisi wakawa pale kwa mlango. Lakini nilikuwa nauliza, ni nani anaweza kumfanyia mwingine mabaya kwa kusudi anampenda? Nani anaweza kumsengenya ndugu au dada yake kwa vile ambavyo anampenda? Na ndiposa baba yetu anauliza, ati mnaniibia na mnaniuliza mmeniibia nini? Si hao ni watu ambao wanampenda? Ni watu ambao wanampenda, watu ambao wanafanya nini? Wanamuibia. Baba apewe sifa. Na unajua hapo ndipo nikasema kwamba kuna tofauti ya yule wa kumpenda na yule wa kumhitaji. Kwa sababu yule wa kumpenda huwa hataki kuwithhold mali ambayo sio yake na ni ya baba wetu. Kwa sababu hataki kuwa mwizi. Hataki kumuibia. Kwa sababu anampenda, na yule ambaye huyo ambaye anampenda hawezi kumuibia. Lakini tunapofika mstari wa 10 tunapata yule ambaye ni wa kumhitaji, ambaye inabidi hadi aambiwe ati nijaribu kwa zaka na matoleo, ati muone kana ndikuhingũra ndirisha cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie irathimo nginya ciage wa gwĩka atĩa. Ukipata sana sana tunasoma hapo, na ukipata sana sana tumekwama hapo, inamaanisha kwamba hatumpendi, tunamhitaji. Na ndiposa tunamtolea na mkono huu na mkono mwingine ukifanya nini? Ukiangalia mahali zinarudia. Unafanya trade. Nĩndakũnengerire na niĩ ndaiga guoko gũkũ njetereire ũranjokeria ha. Huyo ni mtu, sio mtu wa kumpenda, ni mtu wa kumhitaji. Lakini yule anampenda hawezi kumfanyia mabaya, na ndiposa hawezi kumuibia wala hawezi kumpokonya. Kwa sababu hiyo hata sio theft, ni robbery. Na mnajua nyinyi adhabu ya robbery hata hapa nchini katika sheria ya Kenya, adhabu ya robbery ni kubwa kuliko ya wizi. Robbery with violence, mtu hukumiwa nini? Na hiyo ni robbery with violence, sababu huwa tunamuibia baba yetu, tunamuibia baba yetu kama tumemwangalia hivi. Tunamwambia hii ni yako, lakini nitafanya nini? Nitachukua. Na wakati ninapotoa, natoa nikiona kwamba nimefanya kitu kikubwa sana, mimi huwa ninatoa. Na kwa hivyo nafanya nini? Naweka mkono huu mwingine, namwambia baba yetu, ukumbuke ya kwamba uliniahidi ya kwamba nikitoa vizuri utafungua dirisha za mbinguni na baraka zitamwagika hadi nikose pa kufanya nini? Haumpendi, ni kumuhitaji. Hiyo ni kumuhitaji. Lakini yule ambaye anampenda na roho yake yote, Ni yule ambaye anampea mtoto pasipo kuexpect atapewa mwingine. Nani ambaye amewahi kutoa mtoto? Ibrahimu. Nani mwingine? Jefitha. Unajua Ibrahimu hakutoa, lakini Yefitha alitoa wake na hakurudi. Huyo ni mtu ambaye alijua ya kwamba kile ambacho nimemwambia baba yetu, I have no reason whatsoever to withhold. Lazima nitampatia. Baba apewe sifa.
Amen.
Sasa ningetaka tuulizane, unampenda ama unafanya nini? Unamhitaji. Sasa ningetaka niulize swali lingine tu nikiwa hapo. Kama unampenda, kuna kitu ambacho kinafaa kukuja katika kinaweza kukuja katikati yako na yeye? Sio shida, sio kufutwa kazi, aya, sio kuchukiwa na watu wenu, sio kufukuzwa shule. Haiwezi kuja katikati yako na wewe. Si unajiuliza tu hapo katika roho yako kama unampenda. Tunaambiwa kama ndugu yetu Paulo ambavyo alikuwa anasema na anatunenea siku ya leo katika Warumi 8:35, ukiteremsha hivyo, nikiendelea kumaliza, mimi namalizia Warumi 8 mstari wa 35 ukiendelea kumaliza, ati ya kwamba baba yako hata ukiambiwa ni nini, Wanyokabi, ati Nyokabi siku ya leo hata akiambiwa baba yako yuko namna hii, yuko namna hii. Unajua kama anakupenda sana anaweza kusikiliza. Anaweza kusikiliza. Nikuje nimwambie vile baba yake ni mbaya, vile baba yake anafanya. Atanisikiliza mimi ama atakwama na baba yake?
Koma na baba yake.
Kama anampenda atakwama na baba yake. Lakini mtu ambaye humpendi utaambiwa chochote na utaamini. Unajua humpendi, ni njia yote ambayo umeambiwa utamwanza kumuona kwa njia hiyo. Lakini yule ambaye unampenda hata ukiambiwa nini unakataa, kwa sababu hutaki chochote ambacho kinaweza kukutenganisha na nani? Na yule, kama ndugu yetu alivyokuwa anatuandikia siku ya leo, kwa maana ni sisi. Haya, 35 ukiteremka hivyo malizia 35.
35.
Yes.
No ũngĩtũtigithania na wendani wa Yahshua? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kuona kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora?
Ehe. Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
O ta ũguo handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo.
Ehe.
No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire.
Mhm. Asante sana. Asante sana. Haya, endelea tu kwa 38. Ni 38 ama 39? Endelea.
38.
Aha.
Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika, kana monene ma gũkũ ma kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ ona kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithania na wendani wa Mwathani ũcio wĩna Mesia Yahshua Mwathani witũ.
Yes. Gũkua. Ona kana gũtũra muoyo. Ehe. Yes. Ehe. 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 Yes. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Baba yetu aweze kukubariki sana. Unajua yeye mwenyewe, kwa sababu tunasema tutegemee sana na ushuhuda ambao unatoka kwake. Sio sana mimi kusema ya kwamba ninampenda, although siwezi kujidanganya kama nampenda ama namhitaji, lakini si pia yeye anakadiria, ananiwekea katika ratili mizani, anajua kama kwamba nampenda ama namhitaji. Ati sasa tunaulizwa ni vitu vingapi ambavyo vinaweza kukutenganisha na upendo wa Masihi. Na mimi nataka nikuulize vile vile. Kuna kitu ambacho tulikuwa tumekinena awali. Nasema unajua inafikanga wakati mwingine wa action, pengine ni sifa ama ni nini, ama ni kuja kama hapa. Na siku ya leo natumia kama siku ya leo kwa sababu kulikuwa na mvua asubuhi. Nani alisikia hata kukuwa na mvua lazima nifike hapo kwa sababu ya yule ambaye anafanya nifike pale, hata kukuwa na mvua. Mwingine anakuanga hana fare, hana nauli, lakini atatoka Thika hadi hapa kwa sababu ya yule ambaye anafanya aje hapa.
Ati sio kukosa nauli ama kukosa nini ambayo inaweza kunitenganisha na upendo wa nani? Hata ikifanyika nini, hakuna kitu ambacho kinaweza kunitenganisha. Sio kumhitaji, ni ule upendo. So hata kukikuja nini hapo katikati, lazima lazima utafanya nini? Utahakikisha kwamba umemfikia. Baba apewe sifa. Kuna wakati huwa tunaulizana ya kwamba hapa pengine kuna nguvu za umeme zimepotea. Tunaulizana, wakati unamsifu baba yetu, nini ambacho hufanya umsifu baba yetu? Ni kwa kule kumpenda unasikia kwamba nataka kumtolea hii dhabihu ya kumsifu, ama ni kwa sababu ya vile ambavyo mashini zote zinaandamana nini vizuri? Baba wetu apewe sifa. Unajua Habakuku alikuwa anasema ya kwamba hata mashamba ya mizabibu, unaweza tu kunisomea katika Habakuku 3 mstari wa 17. Alikuwa anasema hata mambo yakuwe mabaya namna gani, yeye atafanya nini? Atampotea, Atamkimbia. Alikuwa anasema atafanya nini? Haya, msomaji, kama umefika katika kitabu cha Habakuku, na mimi nikawa nauliza, utamtumikia ama whatever you offer, do you offer when it's convenient with you? Ama unaacha ya kwamba sometimes hata umekopa? Unajua huwa tunafaa kujihoji kwa maswali mengine sometimes. Kwa sababu ikiwa ni shida yako unaweza kukopa. Na ikiwa ni shida ya kama nyumba ya baba yetu, na nitawaambia, nitawapa mfano mmoja wa shida ya nyumba ya baba yako. Baba apewe sifa. Ikiwa umefikia unaweza kunisomea, lakini swali ambalo nataka tuulizane ni kwamba wakati hata tutumie mfano ambao ni rahisi sana, pengine ni wa kusifu. Wakati unasifu unamrukia baba yetu ama unamwimbia baba yetu kwa sababu mambo yote yako sawa, kuna umeme, keyboard inachezwa vizuri, mambo yote yako sawa, ama unamsifu kutokana na ule msukumo wa moyo wa kutaka kumtumikia na kutaka kumtolea dhabihu hiyo ya kumshukuru kwa njia ya wimbo? Au wakati unafanya jambo lingine lolote, unalifanya kwa sababu mazingira yamekukubalisha, ama unafanya kwa ule upendo wako ambao umekusukuma sana, ati huyu ambaye ninampenda hakuna kitu ambacho siwezi kumtolea. Baba apewe sifa. Si nataka tutumie examples zingine kama hizo, tujiulize maswali. Habakuku 3 mstari wa 17. Mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Yes.
Nĩ ũndũ rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo, ningĩ rũũru rwa mbũri rũniinwo, kiugũ gĩtigwo ũtheri, o nacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Elohim, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Elohim wa kũhonokia wa ũhonokio wakwa.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. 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 Mm. Eh. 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 Baba akubariki sana. Wangapi wanasikia kwamba nimelemewa na deni sana, nimelemewa na shida zingine sana, hata ikifika wakati wa sifa nashindwa, naruka nini ama naimba nini, na vile deni zimeningojea hapa nje, nikitoka pengine nitapata landlord amechomelea mlango yangu na nini na gas, eh? Hadi unasikia kwamba wengine wakiruka unashindwa wanaruka nini, wengine wakishangilia unashindwa wanashangilia nini, kwa sababu biashara yako jana uliifunga jana, siku ya leo ukakuja hapa kanisani. Ama mambo mengine yoyote ambayo yanaweza kuwa yamekufanyikia na mambo yamekwenda mrama kabisa kabisa, hadi tunaposifu hapa, hadi tunapofurahia unasikia mimi sina sababu yoyote ya kufanya nini, ya kushangilia ama kuruka. Sijui ni wangapi ambao wanasikia hivyo, lakini huyo ndugu yetu anasema hata mashamba yasipozaa, amepanda amefanyia kazi yasipozaa, ama mambo mengine yoyote ambayo amefanyia kazi yasipoleta mazao, yeye atazidi kumfurahia nani? Huyo ni mtu ambaye anampenda ama anamhitaji. Yeah, unconditional love. Na ndiposa tukaulizana, wewe kwa sababu unampenda, kwa sababu ikiwa unampenda kwa sababu ya kile ambacho kinatokana na yeye, wewe unampeanga nini? Ama yeye anakupenda kwa sababu unampeanga nini? Kuna kitu unampeanga ambacho unaweza kutoa sababu useme ya kwamba hicho ndicho ambacho kinafanya anipende. Unconditional love versus conditional love.
Lakini kuna kitu ambacho ningetaka nimalizie nacho. Kile andiko ambalo tumeishi kulisoma katika Yohana wa kwanza 4 mstari wa 20 ambao huuliza namna gani? Ikiwa ungetaka kumpenda Baba wetu wa mbinguni, Elohim ambaye humuoni. Yes, unawezaje kumsema ya kwa kusema ya msomaji nisome mstari wa 20?
Mũndũ angĩkorwo oigaga ũũ, niĩ nĩnyenda Elohim, na nĩathũire mũrũ wa ithe-rĩ, ũcio nĩ wa maheni, amu-rĩ, ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe ũrĩa atũire onaga, ndangĩhota kwenda Elohim atakĩrĩ amuona.
Yes. Yes. Unajua huwa tunadhani ya kwamba tukiishi naye hapa ni mazuri ambayo atakuwa anafanya nini? Yanapatikana. Lakini hebu jiulize tu kwamba wale malaika ambao wamemzunguka huwahesabia kwamba wana makosa. Wewe ungekuwa una hizi tulikuwa tunaziita nini? Ngome. Unadhani ungekuwa unachapwa ngome ngapi? Unajua tunadhani ni mazuri ambayo tunaweza ati unampenda. Kama ungetaka kujua kama unampenda, jua vile ambavyo unampenda ndugu yako unconditionally, unconditionally, pasipo chochote. Yaani siwezi kusema ya kwamba nampenda kwa sababu. Nampenda tu hivyo. Kama vile ambavyo baba yetu anatupenda na hatupendi kwa sababu. Baba yetu apewe sifa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaambiwa unaweza kujikadiri kana kwamba unampenda baba yetu. Jua kana kwamba unampenda baba ndugu yako ambaye amekaribiana nawe kama jinsi ambavyo unasema unampenda baba yetu. Kwa sababu hata kama huwezi kumpenda ndugu yako ambaye unamuona kila siku, hata baba yetu ujue hauwezi kumpenda yule ambaye haufanyi nini? Haumuoni. Baba apewe sifa. Na ndiposa nikauliza ya kwamba yule ambaye unampenda sana, kuna mfano ambao tulikuwa tunapewa ati sometimes we own so much, ya kwamba ikiwa ni ndugu yangu ambaye amepatwa na ugonjwa fulani, nitauza chochote ambacho niko nacho, nitauza. Ndugu wa damu wa kuzaliwa na yeye. Lakini ikisikia ni ndugu katika Masihi, pengine sina ule msukumo wa kuuza chochote niliko na nini nacho, na pengine nitachoka haraka. Lakini ikisemekana ni mama yangu ama ikisemekana ni baba yangu ama ndugu yangu, nitauza chochote ambacho niko nacho, ndugu yangu aweze kupata matibabu, ama niweze kumnasua katika shida, ama niweze kumnasua katika korokoroni au katika shida nyingine yote. Lakini nikisikia ni ndugu pengine ambaye tunashiriki na yeye, ama ni ndugu mwingine ambaye pengine simjui, sina ule msukumo ya kwamba naweza uza chochote ama naweza kopa. Wewe ukisukumwa na mahitaji yako unaweza kukopa, huwa unakopa kwa rahisi sana, kwa sababu hii sitaki kuingia kabisa hadi pale ndani kwa katika ile shida. Lakini ikiwa ni ndugu yako ambaye yako katika ile shida, utapata msukumo wa kukopa kama vile unaweza kupata msukumo wa kukopa kwa ajili yako. Baba wetu apewe sifa. Unajua ni maswali mengi ambayo tunaulizana. Na sitaki unijibu na sitaki ujibu mwenzako. Nataka sana sana uweze kujifanya nini? Kujijibu. Kwa sababu kwa ajili hiyo ya kujijibu utaweza kusaidika. Swali ambalo tulikuwa tunaulizana ama ambalo nilikuwa nataka tujiulize ni kwamba Baba wetu wa mbinguni unampenda ama unamhitaji? Na ndiposa nikauliza, sijui kama unampenda kwa sababu ya ile pale mwisho uzima wa milele. Ati akisema kwamba kuna change of plan siku ya leo, ya kwamba hakuna uzima unapeanwa, kana kwamba utabaki hata wewe kufanya nini? Tuguthingatania wihokeku waku harĩ ũ? Harĩ we. Ni swali la kujiuliza na ni swali la kila mtu na ni swali la kila wakati. Baba wetu awabariki na aweze kuwatenda mema.